Refresh.
Tuingie sasa kwenye refresh. Kutoka nyumbani hapa Tanzania tupo na Linex Mjeda, amepita leo kwenye refresh. Kwanza kabla hatujaendelea na chochote, kaka, pole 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 pole. Na pole hii ni kwa sababu tulisikia bwana umejirusha kwenye stage alafu watu wakakupisha ukavunjika mguu. Pole sana. Na hizi sio stori zetu, hizi ni stori kutoka kwa walimwengu. Tumeyapata hayo kutoka kwa walimwengu. What really happened?
Nilijaza uwanja nyumbani kwetu nilikozaliwa, nikapata vibe, wimbo wangu wa mwisho na perform pale, nikajirusha.
Ukajirusha. Ukajisikiaje baada ya
Nikajirusha kwa watu. Nilivyorusha kwa watu kwa sababu niliwashtukiza. Kwa hiyo wakanidaka upande wa kulia, upande wa kushoto kama wakalege hivi. So nikapiga mguu chini, nikapiga mguu chini, ukaachanisha mfupa huu wa chini na huu wa juu, nikapata uwazi. Yeah.
utajirusha tena?
Why not?
Au
Mimi ni kama mchezaji nikiumia, yani mimi ni kama mchezaji. Saa hizi Mkude, labda Jonas Mkude akiumia mguu, wewe unashangaa kitu gani?
akijirusha akiumia mimi nitashangaa.
Ndio nakuulizaje? Mkude pale, Jonas Mkude labda akiumia mguu, utakachoshangaa ni kitu gani? Sasa mimi ni kama mcheza mpira tu.
Lakini umejirusha makusudi.
Sijajirusha, it's a vibe, nimejaza uwanja. Alafu mtaa wanasema nabii akubariki kwao, lakini mimi nimefanya kitu nyumbani kwetu na watu wamejaa uwanjani, wametoka vijijini watu, wametoka watu kilomita 30 40 wanakuja uwanjani. Yeah, ni kitu kikubwa kwenye maisha ya sanaa ya mtu. Unaelewa? Yeah.
Nadhani umejifunza sasa hivi ukitaka kujirusha. Oya wanangu, sasa mimi ndo najirusha sasa, jiandaeni sasa. Nipokeeni. Wasije wakakupisha.
Kuna ni sawa. No, hamna mtu alinipisha. Wangenipisha ungenikuta na makovu na manini.
Kuandaa
Umeelewa? Kuna jinsi tu mwenyewe jinsi ambapo kwenye kujirusha, yani
au kuandaa pia hata zile ile mikao za kujirusha, unajua uko kwenye stage lazima ukae ile mikao pachu pachu kwamba hao jamani ndo nakuja, uliwashtukiza.
Tuongee vitu vya msingi wewe.
Sasa wewe kwa nini unawashtukiza mashabiki zako kwenye swala la kujirusha?
Na vibe bana, it's all about vibe nini. Unajua mtu kishakuwa na vibe, kishakuwa kwenye vibe.
Na watu wasichukulie eti amepishwa, kapishwa eti.
Yeah. Sasa nicheza fair vipi bwana mimi wewe? Kigoma mimi mtu wa watu wewe. People loves me bwana.
Hii ni mara yako ngapi kujirusha?
Najishika mbona mara kibao tu. Na hii ndio first time mimi kwenye maisha yangu navunjika kiungo chochote. Yeah. Lakini namshukuru Mungu kwamba sasa hivi tumeanza kupokea show, tunarudi kazini tena na Bwana D.
Linex pia lakini amewajibu mashabiki wake wanaodai hana ratiba maalum ya kutoa ngoma kama wasanii wenzie wenye management. Is it true?
Mimi ndio management, management ndio mimi. Ni strategic za jinsi ya kuweza kuendesha mchezo wetu kwa sahihi. Umeelewa? Yeah. Kwamba ndio venye kutaenda, na ndio maana unaona hatumsikilizii sijui nani katoa wimbo au sijui hatusikilizii nini, sisi tunatoa tu kwa sababu unajua hauwezi kumuua, yani ni roho mbaya sana, utafanya roho mbaya sana kama ukimuua nyati alafu hauna uwezo wa kumla ukammaliza. Ni roho mbaya sana hiyo. Traveler bana. Kwanza for the first time nimefanya video na Vixen mrefu kuliko mimi. Kwa hiyo ilikuwa inanipa tabu, ikalazimika, nakumbuka last time ili kuweza kupata uwiano wa mimi niweze kukaa naye mabega yakae sawa, ikabidi mimi nikapandishwa kwenye crate la soda hivi. Au vipi bwana? Na shots zingine akalazimika yeye anakuwa amekaa, mimi nimesimama kwa sababu ni mrefu kanizidi, lakini tuliona kwamba she deserve, ana deserve kuwa kwenye video, she look good, she's beautiful, unanielewa? Yeah. Na wimbo ni wimbo wa mapenzi, unamwimbia mwanamke ambaye unampenda, so she was supposed to be beautiful. Kwa hiyo tukaona she deserve it. So big shout out to my G, mshikaji wangu Vixen ambaye umekaa kwenye chupa letu la kete ya mwisho au vipi bana? Vane, appreciate, yani appreciate so much, yani wewe na washikaji zako ambao mlinikutanisha tukaanza kufanya kitu pamoja. Yeah.
Goma liko YouTube now.
Yeah, wimbo wangu tayari umeshatoka, kete ya mwisho au vipi bwana? Ukiclick tu kwenye biography yangu pale nini amini Instagram unakutana na chuma yangu kete ya mwisho. Yo, this is Linex Sunday Mjada, JJ Jada. Niko na mtoto mduanzi mduanzi. Due. JJ Jada.
Refresh.